Wakristo waaswa kuwa na moyo wa shukrani na kumtolea Mungu kwa mambo makubwa aliyowatendea. Mchungaji Levina ameeleza hayo katika ibada maalum ya kuadhimisha miaka 25 ya Silver Jubilee kwa wanafunzi waliosoma shule ya Lutheran Junior Seminary iliyopo mkoa wa Morogoro na kuhitimu mwaka 2000. Pamoja na ibada ya shukrani, wanafunzi hao wahitimu wa mwaka 2000 wametoa zawadi ya vitabu 350 vya masomo kwa watoto wanaendelea na masomo shuleni hapo, ikiwa ni katika jitihada za kuchangia kuboresha maendeleo ya elimu na ufaulu wa shule hiyo.
Tusije tukamsahau Mungu. Leo tunakumbushwa tusimsahau Mungu, na hawa alumni wanatukumbusha wazi wazi kwamba wao hawajamsahau Mungu, ndio maana wamerudi waje wamshukuru Mungu.
Aidha, wanafunzi hao wametoa ahadi ya kuchangia kiasi cha shilingi milioni 11,200,000 kwa ajili ya vifaa vya muziki katika kanisa ambalo wanafunzi wa shule hiyo wanalitumia kuabudu.
Milioni 11,200,000 na dola 200 za Kimarekani.
Mkurugenzi wa shule ya Lutheran Junior Seminary amewashukuru wahitimu hao na kusema mchango wao ni katika jitihada za kuboresha kituo kwa ajili ya faida ya sasa na baadaye.
Imekuwa siku ya baraka sana. Hili jambo linatukumbusha kushikamana na kuungana katika kuhakikisha kituo chetu kinaendelea kuwa bora kwa ajili ya manufaa ya kituo chetu kwa leo na hata kesho.
Pia mwalimu ambaye alikuwepo shuleni hapo kipindi hicho, ambaye kwa sasa ni mstaafu, ametoa shukrani na pongezi kwa wanafunzi hao kwa kuonyesha umoja wa kuendelea kwa muda mrefu kushirikiana.
Sisi wastaafu sasa pamoja na wazee, katika mambo ambayo yanatupa amani kabisa ya moyo, hasa walimu wastaafu wale wa kweli kabisa, ni kuona matokeo mazuri ya wanafunzi wetu kwa maana ya mafanikio. Namshukuru sana Mungu, asanteni sana. Wakati mwingine karibuni.
Ni dhahiri kwamba wanafunzi hao wameonyesha mfano wa kipekee, kwani tangu wamemaliza masomo kwa mwaka 2000 bado wamekuwa wakiwasiliana na kusaidiana katika masuala mbalimbali ya kidiakonia na kazi zao binafsi, hata katika maisha yao nje ya shuleni hapa.
Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya umoja wetu wa wanadarasa ambao tumekuwa tukishikamana kwa vitu mbalimbali, na hata katika kazi yangu kipekee au binafsi ambayo ninahusika na watoto na vijana wenye mahitaji maalum.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi waliomaliza shuleni hapo mwaka 2000 ametumia fursa hii kuomba Wakristo kwa ujumla hapa Tanzania waweze kushirikiana na shule hiyo katika kuiboresha na kuendeleza miundombinu iliyopo pale.
Kwa hiyo kubwa hapa tunachotamani ni kuona sisi alumni wote tukiangalia kituo hiki kwa namna pekee, tushiriki katika kukiimarisha, kukikarabati, kirudi katika picha yake ile iliyokuwepo. Lakini nitoe rai pia kwa kanisa, kwa washarika wote. Hiki kituo kimetoa viongozi wakubwa sana wa nchi, kina potential kubwa sana. Kwa hiyo tuunganishe mikono yetu, tuunganishe nguvu zetu kuhakikisha kwamba kituo hiki kinafanya kazi kulingana na malengo ya.